Imeshapita.
Sasa hawa wakuu wafalme wa nchi, wafalme wetu hawa, president wetu hawa na huyu shetani, mbingu yao ambao wanaitegemea hii itafanywaje? Itaondolewa. Ambao wanataka sisi tuingie ndani yao, tukuwe na dini moja, tuwekwe dawa zao za chanjo na hatimaye tuingie katika mbingu hii ambayo iko inakwisha. Twende tuone hii mbingu ya kwanza itafanywaje. Waraka wa Petero wa pili 3
Wa pili
mstari wa 9 endelea mpaka 10.
Wa pili 3:9. Waraka wa pili wa Petero 3
Anza mstari 9 kuteremke.
9. Bwana hakawii kutimiza wa kwanza.
Hapo.
Hapo Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyo kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Kudhani, Ndio. Bali Ndio. Ndio.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaungushwa na kuvumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea.
Katika siku mbingu zitatoweka, Ndio.
Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitavumuliwa, hivyo imewapasa nyinyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa.
Ndivyo. Ndio.
12, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza na kuyeyuka. 13, lakini kama ilivyo ahadi yake, mnaitazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake.
Amen.
14.
Imetosha. Kwa hivyo watu wa Mungu, kama tunatazamia mambo haya, yafaa tutubu dhambi zetu. Usifuatane na huyu shetani, usifuatane na nani? Na huyu shetani na wafalme wetu wanaofanya kazi pamoja na yeye, kwamba wanatutengenezea mbingu mpya na nchi mpya kwa jina New World Order. One World Order ambayo haina ugonjwa, watu watungwe, wasomeshe elimu nyingine na mambo mengine ambayo Yesu anakuja. Sasa nchi hii itateketezwa na moto. Shetani huyu na watu ambao wamemfuata wataungua kwa moto, lakini waliomfuata Yesu na ni watu wa Yesu, hawa wataingia mbingu mpya na nchi mpya ambayo Yesu ndiye atakayetawala, mchungaji wetu mwema na Mungu wetu. Watu walioandikwa jina lao katika vipaji vya nyuso zao. Karibuni sana ndani, karibuni sana ndani. Katika vipaji vya nyuso zao itakuwa imeandikwa hapa jina la Yesu na jina la Mungu. Kwa hivyo watumishi wa Mungu ambao tuko hapa, tusidanganywe tena. Dunia yetu imezeeka, imeisha, iko inaenda. Na kwa hivyo watu ambao wanakaa ndani yake tabia zao zimeharibika, inafaa watubu dhambi, wamrudie Yesu. Ndio maana amesema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Anangoja hawa watu walio katika upande wa shetani wahame, wakuje upande wa Yesu. Watoke katika mpango ya dini moja wahame, katika ibada ya siku ya jua Sunday wahame, wakuje upande wa nani? Wa Mungu, katika ibada moja ya Sabato na mchungaji wao ambaye ni Yesu, ili awaachilie moto. Maana akiwachilia moto hii, hawa watu wataanguka ndani. Lakini kwa sababu wameendelea kukaa na shetani na mambo yake ya shetani, watachomeka. Ndio maana anasema kama dunia ya kale itaungua moto, hata itaharibika. Mstari wa 14.